Hapa tunamzungumzia Nyagoman, anadai kwamba EP yake ambayo anataka kuiachia sasa hivi atakuwa na mfano wala kifani. Sasa kwako wewe umejipangaje dhidi ya EP inayokuja hapa? Je, utapangua na kavipi?
Yule uimbaji wake hawezi ukanitishia. Labda achukue watunzi kutoka huko na huko na huko, asitunge yeye. Bwana mimi mzee wa cheche. Mzee wa kumwanga aliyepo moyoni. Sasa naona kama Gatuso Ganyanga alizingua. Diki, niseme tu mimi sio chawa wako, mimi ni msanii. Na unajua.
ISTV.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo site tena na yeye mwenyewe Swaga Boy, mkali wetu wa kutoa yake ya moyoni dhidi ya tasnia yetu ya mziki hapa nyumbani bwana. Lakini leo nimeamua tena nije kumtembelea kwa mara nyingine ili nipate kujua mengi zaidi ambayo yanajiri. Tumeona ukimya umekuwa ni mwingi upande wake. Jana kitu gani ambacho anaweza katuambia, na pia kuna mengi ambayo tupigane mastori hapa tupate kujua mengi zaidi. Kama hujasubscribe kisha umesubscribe, umeshare like na comment ili wa kwanza kupata mengi zaidi kutoka kwake. Vipi hali?
Fresh.
Endeleaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Naona mkononi vitu vikali.
Kawaida tu.
Nyama mwingi.
Ustaz unajua bwana, ustani si ni kazi ngumu bwana. Ya kumiliki vitu kama hivyo unakuwa kama vile bado hujaenea.
Lakini tunaona mastaa wengi wananyemelea sana kwenye vitu kama hivyo.
iPhone ni brand mzee. iPhone hakuna simu ambayo itakayopita iPhone mzee.
Sawa bwana. Lakini tungetamani kujua changamoto ambayo unaipitia ndani ya hizi siku, kwa sababu tumeona toka wachie mama mpaka time hii hapa tujaona maendeleo yoyote yale kwako. Kitu gani kinachoendelea?
Kuna vitu ambavyo vilisababisha nisiendelee kwa sababu unajua mziki tunaofanya ni mipangilio, sio kurupuka. Unajua kuna kitu unaweza ukajishauri mwenyewe, wapi napokosea, imradi nisifike sehemu ambayo napohitaji, na wapi natakiwa nirekebishe mradi nifike sehemu napohitaji. Kwa unaweza ukatoa nyimbo kale watu ambao wameiona wakasema ikale, lakini isiwafikie watu. Lakini sasa ile kutengeneza ile, yani ile njia ya kufikia watu kwa muda mwafaka ndio nilikuwa bado sijajiseti. Na ndio maana nimekaa kwanza kimya, kuna vitu na viseti. Kwa nikija kuingia mjue mlango tayari umeshafunguka. Msije mkafikiria labda kwa wachawi, hapana, nimeenda kwa waganga, hapana. Nimejiseti kwa njia nyingine tu. Maujuzi tu.
Unyama mwingi. Lakini tukiangalia industry sasa hivi imechangamka bwana. Tukiangalia wadogo zenu au wadogo zetu, vitu vinaachiwa na wanapika vitu vinakuwa ni vikubwa. Labda wisi hapo utakuwa umewapa nafasi kubwa wadogo zako.
Unajua mwenye kitu chake ni mwenye kitu chake. Baba mwenye nyumba ni baba mwenye nyumba. Wewe mpangaji, wewe ni mpangaji tu. Unajua siku zote mpangaji anaga uhuru. Lakini mwenye nyumba ana uhuru wa kuongea kitu chochote kwa sababu ni nyumba ya mimi. Hii tuseme industry ya muziki ni kama nyumba yangu. Muda wote nikibisha hodi lazima nije nayo, lazima niingie vizuri tu kwenye nyumba yangu, sina wasiwasi. Na nikija kuingia nyumba lazima nikaribishwe kwa madoido, kwa mbwembwe, karibu baba. Lazima nipewe karibu. Lakini mimi wewe nikikutaniwa mwako siwezi kukaribisha karibu. Tena wewe ukiingia ndani ukinikuta ndani mwako unasema tena karibu baba, umekutaniwa nyumbani? Nipo nyumbani. Ongea sana kwa sababu ni kitu chako. Bwana, wadogo tumewacha kwanza wapite kwenye reli. Smaku iko nyuma. Yani treni ipo mbele, kichwa kiko mbele, smaku iko nyuma. Inagandisha treni. Waga inakaa nyuma huko. Mwisho wa mareli ya mabeo hayo zote, yani si unaelewa? Sasa mimi ni kama mfano wa smaku. Nikija kugandisha watoto na wagandisha tu. Hawaendi da, waende Morogoro. Na wagandisha tu. Watambe tu na wasikia kabisa bado wanatambatamba, wanajikuta tumewazima, mmewazima. Wajiandae na wajipange.
Bwana, unyama mwingi. Lakini tukiangalia moja kati ya wasanii ambao tupo nao hapa, tunamzungumzia Nyagoman, anadai kwamba EP yake ambayo anataka kuiachia sasa hivi atakuwa na mfano wala kifani. Sasa kwako wewe umejipangaje dhidi ya EP inayokuja hapa? Je, utapangua na kavipi?
Yule uimbaji wake hawezi ukanitishia. Labda achukue watunzi kutoka huko na huko na huko, asitunge yeye. Akitungiwa hapo sawa, nitakubali, nitaogopa. Kwa sababu tunajuana. Wanakuambia siku zote Wapemba hujuana kwa viremba. Sasa tunajuana kwa viremba. Kwa hiyo mimi hawezi akanitishia. Mimi nakwambia hata lale wiki nzima makaburi Nyago na utunzi wake. Unajua uchawi nao unashika sehemu ambayo kunashikika. Sasa unaenda kuroga vitu havirogeki. Yaani mfano wewe, mimi sijui kucheza mpira, afu mfumo aje na madawa zake, eti chukua uende ucheze kumana kale.
Kweli nitafanya kitu? Sitaenda kuvunjika mguu tu. Yaani mimi naenda kucheza mpira ambao mimi sio fani yangu. Alafu napewa dawa, nimeaminishwa na mtu uende ucheze na mimi sijui. Na ndio maana nakwambia hata alale wiki nzima makaburini. Kibaya tu nitakisikia hiki kibaya baba, hata mganga gani amekupa dawa eti urogelele studio huko ukitoa EP yako hata unitishie. Hata unitishie. Kwa utunzi wa Nyago hawezi nitishia. Tunajuana. Nyago tunajuana, hawezi EP yake hawezi kanitishia hata kidogo. Hamna utunzi wa kunitisha pale. Nyago ni huyu umoja na mwondoko wake ni huu. Ni mule mule. Na hivyo hivyo tutasikia mwanzo mwisho Mungu mule mule tu. Hamna utunzi mwingine wa kubadilika hata kidogo. Sasa mimi aweza kanitishia. Sasa mimi Swaga Boy bwana ni mtu wa kupiga nyundo. Ka! Mimi naweza kuja na kitu kama hiki. Ukanitegea nitakuja na kitu gani? Japo watu wengi hawajaniwekea sikio, lakini wote nikiwahamishia wale mafans wake wote nikawachukua waniwekee mimi sikio. Labda Nyago anaweza kusema tulikuwa tumechelewea wapi? Au kuna kitambaa cheusi tulikuwa tumeweka kwenye macho. Atasema kumbe hapa kuna mtu. Mimi kuna watu wananifuataga inbox wanasema wewe una kitu lakini hujaelewa kama una kitu. Kuna ile mtu una kitu lakini hujui kama wewe una kitu. Yaani una utajiri hujui kama wewe ni tajiri. Sijui umenielewa? Unakakaa tu juu juu lakini mtu akikuangalia wewe ni tajiri. Lakini wewe hujui kama mimi ni tajiri. Yaani wewe ni rais hujui kama wewe ni rais. Ni rais. Sijui umenielewa? Wewe ni mbunge hujui kama wewe ni mbunge. Yaani unaishiishi tu hujielewi ni nani. Na mimi ndio kisa watu wananiambiaga wewe ni msanii mkubwa lakini hujui kama wewe ni msanii mkubwa. Najiuliza kivipi mbona kwa najiheshimu sitembeagi? Sio hivyo. Lakini hujui kama wewe ni msanii mkubwa. Ina maana kuna vitu ambavyo ameviona huyu mtu vikikaa kwake. Mbona kambi nzima inatafutana na nyanya? Mimi kuna ngoma zangu zingine watu wajuagi kama ni msanii wa Nyarugusu. Ikipigwa wanajua ni Mtanzania huyo. Na ndio maana mpaka sasa hivi naanza kujitahidi ngoma zangu. Mbele sikuwa sina management, lakini sasa hivi nishakuwa na management. Sasa hivi watu wanafikiria muziki yangu labda ni wasanii wa nje. Na ndio maana sasa hivi najitahidi kuweka kasiloga bana bawelwa. Ili juli mbona ameimba kama Mtanzania? Mtanzania gani wameweka kakibembe? Ili mradi mtu apate muda wa kunifuatilia kama hivyo. Kwa hiyo Nyago aweza kanitishia na EP zake, hiyo ni kawaida. Wasanii wakubwa tu zinawanyishaga tu EP, kutoa EP na wanyisha mzee kupata views. Kisha Nyarugusu ndo anitishie. Hamna kitu cha kunitishia. EP tutaiona. Obi iko wapi? Salitangazaga hivi. Iko wapi?
Sasa kwa nini wasanii wengi mnakuwa mnatangaza EP lakini mara nyingi mnakuwa hamzitoi?
Baba, kuna kuongea sio kutimiza. Mdomo huu ukampoza, ulimi ulimpoza midomo. Sijui umeelewa? Ndio hivyo sasa. Na kichwa kikampoza shingo. Hukumu hiyo baba. Wanakuja hivyo wanapiga mapicha na tatoa EP. EP sasa itoke. Ngo. EP itoke. Ngo. Ameshaona mbele. Napoelekea hii EP naenda kuboma hii. Washaona huko mbele maji yamekuwa mengi. Kwa wanaongea tu ila wajui wanachokifanya. Wenyewe kazi yao ni kuongea tu. Na ndio maana Nyago nilimwambiaga siku ambayo nilifuataga hapa, nilimwambililiaga hapa. Mambo unayoyafanya sio sahihi, lakini uangalie jinsi gani ya kujirekebisha ili na wewe uonekane mtu mbele za watu. Kuna vitu vingine unavifanya lakini hujui unachokifanya ni kitu gani. Wewe umepata views vingi, unasherekea. Imefika tena tamaki wewe unakuja kushuka views, unasherekea. Hivyo una akili? Ni kama wewe ulikuwa na bilioni 5 kwenye akaunti yako ya benki, afu unakuja kusherekea, unasherekea. Soko lako limeenda limeyumba, unakuja kubaki na 200,000 kwenye akaunti ya benki. Unasherekea, una akili? Ukose kukaza kwa ukae chini ujiulize kwa nini nimeshuka na nilikuwa na bilioni 5 kwenye akaunti benki, nimebaki na 200,000 kwenye akaunti benki, kuna nini? Akina na tunaviona. Oya, mnifikie, mnifikie. Nikiangalia kwa alikuwa anaanza kupata views na sasa hivi mbona anasherehekea views ya chini? Nasema huyu bado sana.
Labda kwa mfano ukisikia mziki ambao Nyago Man kauimba, unaweza ukajua kwamba hii verse hapa ametungiwa, hii verse hapa ametungiwa, hii sio ya kwake.
Mimi naweza kujua na timu yake melody zao huwaga nazijua. Nazijua. Sio siri, melody nyingi zilikuwa natoka kwa Bobo. Sijawahi kukaa naye studio tukaandikiana wala nini wakaandikiana nini kwa wanapoandikiana sijui. Lakini melody nilikuwa nazisikia kwa sababu muziki ni melody. Na melody ya mtu utaijua. Na ndio maana Mario ni nyimbo ambayo anazoandikiana utaijua tu. Utajua mbona hii kama inafananiana Na mtu fulani. Sijui umenielewa? Yani kitu, yani sense inakupeleka moja kwa moja inakupeleka kwa mtu fulani. Na ndio maana kuna utunzi mwingine akitunga najua huyu kamwandikia fulani. Akiimba tu najua huyu kamwandikia fulani. Labda nisiwe mtu ambaye sijawahi kumsikiaga. Lakini mtu yote ambaye nishasikia nasikia nyimbo yake, huyu anaimbaga hivi anaimbaga hivi. Kwa sababu kuimba ni ukariri. Wengi wanaimba kwa ukariri. Melody kama hii utamsikia Rocky ndo huyu huyu, Rocky ndo huyu huyu, Diki ndo huyu huyu utamsikia. Sijui umenielewa? Na ndo utamsikia Nyago ni huyu huyu. Inaona wanaishi kwa ukariri. Na ndio maana Diamond anaendaga na badilika. Utamkariri kwa sauti tu. Ila melody kumkariri ni ngumu. Na ndio maana kumjua Diamond ameandikiwa na nani ni ngumu. Kwa sababu ni mtu anahama step. Anatoka huko anaingia huko anaingia, kumjua ameandikiwa na nani ngumu. Lakini ukikaa kwenye line moja lazima kujulikana wewe umeandikiwa ni rahisi. Na hiyo ni mbaya sana. Ndio hivyo.
Sawa bwana. Tuje hapo kwa Diki, naona umempoint Diki katika moja kati ya melody ambazo umezitoa hapo. Lakini Diki bwana sasa hivi anaandamana na Gatuso Wanyanga. Labda vitalau hili ambao lipo katika mitandao ya kijamii mpaka time hii hapa, kwanza unalizungumziaje?
Vitu vyao mimi navisoma na vipata. Mimi kama mzee wa darubini kwenye mitandao, mzee wa kutoa ushauri, mzee wa kutia mambo pasipokuwa mambo mazuri napeleka sehemu nzuri, mzee wa kuongea ukweli, mzee wa kuongea mapointi. Kuna mambo hayako sawa kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na watu wawili kati ya Gatuso na Diki Real. Mimi nisiwe mnafiki. Mimi ukweli waga na mwaga cheche tu. Na si kila mtu ananifahamu ambaye ananifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni mzee wa kumwaga cheche kabisa. Mzee wa kutoa la rohoni, waga sifungi fungi neno. Kwa sababu najua kufa ni kupo, kuzikwa kupo. Mwanadamu tunazaliwa, tunaishi na kufa. Hakuna mlinzi wa mwenzake kati, hakuna mlinzi wa dunia. Wote tupo kwenye njia. Sasa inabidi muda ungali ongea ukweli. Usije ukaongea ukweli tayari umeshafunikiwa mzee. Umeshakuwa kama nani gave ndo unataka ongea ukweli. Ongea ukweli bado unaishi. Bwana mimi mzee wa cheche. Mzee wa kumwanga aliyepo moyoni. Sasa naona kama Gatuso Kanyanga alizingua.
Alizingua wapi sasa?
Alizingua. Kuna mambo yake ya maana neno ambayo nilisikia anaongea alizingua sana. Sana. Kama Diki. Hakuna asiyejua Diki kama ni mzee mpole. Ni mzee mpole sana. Yaani kama kimvuli anakipeleka kwenye anakificha. Gatuso sasa ni mtu ambaye anapeleka kimvuli kwenye mwanga, anaonekana muda wote. Yaani inamaanisha ni mtu ambaye anaongeongea vitu ambavyo havieleweki. Na ukiangalia Gatuso waga ni mtu ambaye anaongea maneno ambaye yana propose, maneno hayana point. Ni mtu anatapika kama vile ni mgonjwa wa diarrhea. Sijui umeelewa? Kila mtu anajua hilo. Lakini kwa upande wa nani, Wadiki amezingua sana.
Kamkosea Diki.
Kamkosea sana. Na kama mimi mshauri aka anayeelewa vitu vinavyoenda mtandaoni, asiyopenda kuweka kinyongo kwenye roho, na mshauri sana aende kwa Diki aombe msamaha. Na washuti naka klipu kwa kuombana msamaha. Kwa sababu ni comedian, yule ni msanii. Kweli mtu na mtu mnaweza kujibizana. Kila mtu anaishi kwa kumtegemea mwenzake. Tuachane kwanza vya kutegemeana, lakini maneno anayoyaongea, ameongea kitu kibaya. Kitu kibaya sana. Mimi sina muda wa kuongea, ambaye atakayesikia hivi anifuatilia vinavyoongea, maana mimi sio jaji wa kusoma kesi za watu. Lakini mimi nanukuu kwa kitu ambacho kilitokea, alikosea sana. Sasa ujumbe ni kama kwa Gatuso Anyanga. Ndugu Gatuso Anyanga, narudilia tena, ni kama vile nasoma taarifa ya habari. Ndugu Gatuso Anyanga, ndugu Gatuso Anyanga, mpigie Diki kama utompigia mfuate live bila chenga, na simu zako ikiwa mkononi, tupa kitu mtandaoni ukiwa unaomba msamaha. Au kama vipi unaona hiyo ni ngumu, omba msamaha hapo hapo, piga magoti, wa kushuti na wapiga magoti, mtage jamaa ajue kweli umemomba msamaha. Kwa sababu amezingua. Mpaka mzee wa cheche ameongea hivyo.
Kamgusa.
Kamgusa. Yaani kuna mambo mengine unaweza kuongea ukasema ni kweli ameongea kweli. Usione mimi namtukana Nyago, labda naongeaga namtukana, naongeaga vitu ambavyo nilimwambiaga ukweli kuhusiana na mambo ya kuongea sisi baba yake ni VIP. Nikasema kwani kuna baba wa mtu mlemavu? Hata akiwa mlemavu ni baba ya? Kwa sababu ni kitu aliongea. Alisema eti sijawahi kuoaga na nimeoa. Nikanukuu. Yeye mwenyewe ndo ametanguliza kauli yake mbovu.
ambayo inaingia kwenye sikio la watu vibaya. Nilikuwa sijaoa lakini kuna za chini chini, kimya yangu tu, siri zetu tu.
Bwana, unyama mwingi. Basi ningetamani pia utoe ujumbe mfupi kwa legend wetu hapa nyumbani ambaye tupo naye mpaka time hii hapa.
Diki, niseme tu mi sio chawa wako, mi ni msanii na unajua mi sio chawa wako, na sio kwamba naongea hivyo eti mi ni chawa wako. Kuna uchawa huu, mi sio chawa. Unanilishaga wewe, unanipelekaga studio Diki, wewe unamwambia, lakini ukweli waga ni ukweli. Sio kwamba unanipelekaga studio, sio kwamba unanipeleka unanipatia video eti chukua hela ya video ukashuti, sio ndio ulininunulia iPhone. Uongo mzee, yeye ndo ananilishaga. Sasa ukweli utabaki kuwa ukweli. Ukizingua mzee wa cheche aogope, nakuja mwaga cheche. Lakini sijawahi kuonaga nazingua Diki. Namfuatiliaga sana, napendaga tu kidogo atereze, lakini namtafuta 18 zake ashakwepa. Nikasema huyu jamaa anajielewa huyu, sijui umenielewa. Sasa huyu jamaa anatafuta kumterezesha mtu kipindi mtu mwenyewe aterezeki, hiyo ni kosa. Yaani unamsemesha bubu. Ama mwisho wa siku anatamka nimekuchoka, bubu anaongea.
Bubu.
Bubu huyo, na kila mtu anajua ni bubu, ni mbaya hiyo. Amemwongelesha bubu. Diki ni bubu. Na ndio maana hata tukikutana na unakuta hapendi kuongea ongea sana. Yaani hapendi, yani ni mtu ambaye hapendi kuongea. Oya, japo anasemaga maiti asemewagi mabaya na mtu mzima naye kuna mtu mwingine mzima aongelewagi mabaya. Sijui umeelewa? Kuna watu na kuna zingine maiti zinapondwagwa mzee. Kilikuwa kimwizi bora kife. Uongo mzee. Kilitutesa kwenye kijiji. Kuna maiti zinaongelewa vizuri na kuna zingine zinaongelewa vibaya. Na kuna watu wazima, watu ambao wanaishi wanaongelewa vizuri na kuna wengine wanaongelewa vibaya. Mwenye sifa zake mpe, kama na sifa za wizi, za uchawi mpe. Kama yeye ni mwongeaji mbaya, anaongea vibaya, anatafuta tu kumchafua mtu mwingine ambao hakuna ukweli, mpe ukweli wake. Nampa ukweli kama nani Gatuso Anyanga, nampa ukweli wake. Bwana, mpaka Diki ameamua kuongea, ina maana ni bubu. Naweza kaongea kwenye mtandao. Labda usishangae kamtafuta tupigane sasa ngumi kwa ngumi. Kwenye hakuna simu. Mtashangaa kesho Diki anapanda mtandao labda na Nundu. Mnajiuliza, Nundu ulikujaje mheshimiwa, nilianguka na pikipiki. Mnamkuta Gatuso labda mdomo umepengama umevimba, mnamuuliza Gatuso vipi hapo? Amna, nililiwa na nyuki. Kumbe wamekutana 18 zao ngumi ngumi.
Bwana, mimi nimeenjoy sana. Labda una kitu gani ambacho unaweza kawashauri au unaweza kawaidi watazamaji ambao wanakutazama mpaka time hii hapa, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Mimi nawapenda sana, kusema ukweli, ukweli unaongelekana na ukweli sio kuficha. Kikubwa siongee sana, linda brand, kauli mbiu yangu hiyo, au bana Bawelo. Oya, tunaishi nayo. Kama wewe popote pale ongea na linda brand. Usitaki kuongea sana. Oya, kwani nimeongea sana, linda brand. Sitaongea sana. Ndio hivyo. Kwa majina naitwa Swaga Boy. Kama wewe sio mfuatiliaji wa kunifuatilia mimi, endelea sasa kunifuatilia kwenye ma platform zote. Bana, siku hizi nipo kimya. Ili li jamaa ili ndio lilikuwa linanizingua kwanza. Kwa sababu mitandao kwanza inabidi tuwekeze. Kuna watu wanavimba sana kwenye TikTok. Na ndio maana niwaambia najifukiza mzee. Sio kwa wachawi wala nini. Tunajipanga. Wajipange kama walivyojipanga. Na vitu vizuri ukijipanga na una vitu vizuri. Oh, mbona soko nalo? Ni kama vile unaenda kuchukua grade 1 mitumba mzee unaiweka hapa kama fashion afu bei che. Lazima watu wakufuatilie mzee. Huyu bwana anaishi wapi nikanunue ile nguo yake. Lazima ufuatiliwe vitu vizuri kwanza uwe navyo. Madini yapo, maidia zipo, sio kama wengine wakubahatisha wakutungiwa. Wanaikuta mtandaoni wanatamba, mimi najua na ajui. Anataka kuaminisha watu vitu ambavyo vipo. Bwana njoo kwa Swaga Boy, mchezo wa mango, mchezo wa ngwero, imeisha hiyo.
Bwana, unyama mwingi bwana. Mimi nadhani Swaga Boy katoa yake ya moyoni zidi ya mambo ambayo yanaendelea katika industry hii hapa kwetu bwana. Mimi ni M kwenye mic, bila kusahau ni ISTV kwenye nyuma ya kamera pia nipo naye ambaye anazidi kunipaisha na kuning'aisha kichizi, yani si mwingine ni mwanangu wa nguvu KZ Creative. Kama utakuwa subscribe, hakikisha umesabu, umelike na kucomment ili wa kwanza kupata mambo yetu kila siku. Chao.
ISTV.